Kuna watu wengine you think unawaza na unafikiri muda bado upo. No, hakuna muda. A day, siku ama mwezi ama mwaka unaouacha upite tu, hautarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hautarudi. You better wake up. Bora ukaamka ukasema no, nitapambana, nitapigana katika majira haya, nifanye ninachotakiwa kukifanya. Alo mbinguni, nifanye ninachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Simple. Mtu akikuangalia katika hali ya kawaida, si ndio? Anaweza akajua wewe ni mzembe tu, sio? Na that's how it is, na ndivyo ilivyo. Kwa nini anaangalia majira yako ya mwaka 0 mpaka miaka 25? What have you achieved? Umepata kitu gani? Umefanikiwa wapi? Haya, na kuongeza mitano iwe 30 basi. Mtu akikuangalia hujaachieve chochote, hujaachieve lolote, yani huna kitu. Hebu muulize jana yako na nini? Naongea na vijana. Vijana mwaka 0 mpaka 30. Check. No, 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 no. Check. Angalia. Kila mtu anakuona mzembe. Na wewe you have to accept it. Lazima ukubali hilo. Hello. Kama tunapata fursa au kama tunatafuta namna yoyote, because sometimes wakati mwingine nataka utafute namna yoyo, kwa sababu ile namna unayoitaka imekataa. Ile namna unayoitaka sasa, tafuta namna yoyote vitu vibadilike, because time doesn't wait you. Muda hauta kusubiri, hauta kungoja. Halo mbinguni. And that's why we are here. Ndio maana tuko hapa. Tukikwambia nataka uombe ili utafute ile namna, upate ile namna unayoitaka, ukazani kuomba. Halo? Because tumekuwa ni watu wavivu, wavivu kwa kila kitu. Omba. Kanisani kwenyewe unaenda umetaka. Sio kitu ambacho unakisema nimechagua njia hii ili nifanikiwe. Sasa nitaitafuta kweli kweli. Sio? Halo? Kwa sababu kama wewe umeona umechelewa na ukasema okay, nimeambiwa kanisa, nimeambiwa kuna mtumishi, nimeambiwa huyu atanitoa. Fanya. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa moyo wako. Kwani Biblia inasemaje? Biblia inasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Oh my God, kwa bidii. Inawezekana saa nyingine tukihubiri hivi vinapita hapa vinatokea huku, lakini the end of the day hautasaidika. Tutahubiri mpaka siku zetu zitaisha, tutarudi nyumbani. This is the word. Hilo ni neno la Mungu, haliwezi kubadilika. Kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Kama upigia makofi Bwana Yesu. So timing, timing, timing is very important. Timing is very important. Hallelujah. Usimkatie tamaa kamwe mtu aliye hai. Usimkatie tamaa kamwe mtu aliye, kwa sababu sooner or later mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika juu ya huyo mtu. Narudia tena, usimkatie tamaa mtu aliye hai. Maadamu yuko hai, soon or later vitu vyake, maisha yake yanaweza badilika. Yanaweza Who is that?
Badilika.
Ni mlevi, ni nani, ukoje? Mambo yanaweza badilika.
Badilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Time is very important. Time ni muhimu sana. Thank you Jesus. Time, muda ni zawadi ambayo tunapewa na Mungu. For us, kuna vitu ambavyo kwenye hiyo zawadi ambayo tunapewa na Mungu, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Because you can ask yourself kwamba I have time because I deserve, na muda kwa sababu nastahili. No, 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 no. Yaani ukilala ukiamka umepewa muda wa ziada. Hello? Narudia tena, ukilala ukiamka, kwanza ni fursa ya kupiga hatua hicho unachokitaka. Ingekuwa kaburini ndo hata hizo ndoto zako zingefanyaje? Zingekufa. Lakini maadamu uko hai, wewe una uhakika bado unayo chance, unayo nafasi ya kufikia ndoto. Narudia tena, ukilala ukiamka ni mzima, umekula, uko vizuri, uko fiti, ndoto zako bado nao muda wa kufanyaje? Mungu amekupa chance, amekupa nafasi ya kuonyesha kwamba bado ndoto zako zinaweza zikatimia, bado ndoto zako zinaweza zikatimia, bado unaweza ukapata kazi, bado unaweza ukapata kibali, bado unaweza ukaoa ukaolewa, bado, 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 bado. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa maana yake Mungu akunyang'anya huo muda uende kaburini. Urudi wapi? Kaburini. Lakini kama bado una uzima, una uhai, God is giving you another chance kwamba no, I can make a difference. Naweza nikafanya kitu cha tofauti. Regardless, haijalishi, naweza nikafanya kitu cha tofauti.
We given time for what? Tunapewa muda kwa nini? Kwa nini niishi miaka 30, niishi miaka 40, niishi miaka 50, niishi miaka 120? Why do I given a time? Kwa nini napewa muda? Kwa nini? Kwa nini? Jambo la kwanza, I given time, napewa muda ili kusahihisha makosa yako. Kusahihisha nini? Makosa. Kusahihisha makosa. You given time to correct errors, to correct errors. Kusahihisha makosa yako. There is sometimes a lot we do. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya tunajua this is ni makosa ambayo tunayatenda, na yale makosa yanabaki kama alama katika maisha yetu ya kila siku. Hello? But you are given a chance to live again. Unapewa muda wa kuishi ili uweze kucorrect, uweze kusahihisha hayo makosa. Living as a young boy, kuishi kama kijana, lakini unajikuta maybe ni mlevi. Ukipewa chance kesho kaishi, kesho kutwa kaishi tena, ni ili uweze kucorrect kosa hilo, kwa sababu saa nyingine wewe ulevi umegharimu maisha yako. Tukwa yaendelea afanikiwe sana, lakini kwa sababu ya hilo tatizo umejikuta sasa pesa zako na uchumi wako unazama kwa sababu. So you given a time to correct that error. Unapewa muda ili uweze kusahihisha hilo kosa. Bwana Yesu asifiwe. Because kama utaendelea na hilo kosa litaendelea kukucost, litaendelea kukugharimu. Given a time, maybe ni mzinzi, kahaba, whatever. You given a time, kwa sababu hicho kitu hakijakupa faida. Ujaribu kuangalia kimempa faida gani yule anayekitenda, hakijampa faida yoyote. So given a time, zaidi inamtia hasara lile jambo, ile tabia inamtia hasara, haimpi kusonga mbele. Why do we given time? Kwa nini tunapewa muda? Ni tusahihishe makosa. Why do I given a time? Kwa nini napewa muda? Ni ili niweze kusahihisha makosa. Second Peter, Petro wa pili 3:9. Petro wa pili 3:9. Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani anakawia, bali huwavumilia, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Bali wote wafikie nini? Kwa nini Mungu anakupa muda? Kwa nini Mungu anakupa leo, anakupa na kesho pia, ili uweze kusahihisha makosa yako? Umepewa uishi mwaka huu na uendelee kujitafuta. Kesho, kesho kutwa watakuita mama mwenye nyumba. Oh, hujanielewa. Ni kama naongea na watu ambao bado wako nyumbani, kwa sababu hii neema ambayo umepewa, haya majira ambayo umepewa ya mwezi huu na mwezi ujao, hali yako inabadilika, historia ya maisha yako inabadilika. Unapewa muda huu ili vitu vibadilike. Ulikuwa huna kazi ili uwe na kazi. Unapewa muda wa kesho, wa kesho kutwa. Unapewa muda wa wiki ijao, mwezi ujao, ili mambo uweze kuyabadilisha. Yaliyokuwa hayawezekani yawezekane. Ulikuwa huna gari, sasa uanze kuwa na gari. That's why ndio maana unapewa muda, ndio maana unapewa wiki ijayo, ndio maana unapewa wiki mbili zijazo, ndio maana unapewa mwezi ujao, ndio maana unapewa mwezi wa 9, mwezi wa 10, na kabla mwaka ukuisha kuna mtu jina lake linabadilika. Hautaitwa tu mtu asiye na kazi, utaitwa mwenye kazi. Utaitwa mtu asiye na ndoa, utaitwa mwenye ndoa. Nasema utaenda kuitwa Mrs. Nasema unaenda kuitwa Mrs. Unaenda kuitwa Mr. Ulikuwa unaitwa mgonjwa wa kifua, mgonjwa wa pressure, jina lako linabadilika. Unapewa muda ili historia yako ibadilike, na ndio maana baada ya ibada hii kuisha, historia inabadilika ya maisha yako. Sema, Bwana, nipe neema ya kubadilisha hili.
Badilisha hili jambo.
Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Kwa nini Mungu akupe muda? It's for you to change the history of yours, your family and your crime. Ni ili ubadilishe historia ya maisha yako. Kwa nini Mungu anakupa muda? Ni ili ubadilishe historia ya maisha yako. Hello? You have a certain history. Una historia fulani, historia fulani ya umaskini, historia fulani ya kuchukiwa na ukataliwa. Una maisha fulani ambayo you don't like it, hupendi wala hutaki kuyaona. Una historia fulani ambayo huna kazi, hakukuwa na kitu chochote kwenye familia yenu, hakukuwa na lolote kwenye you given a time, unapewa muda ili kubadilisha historia ya don't remain there, usiendelee kubakia huko. You are given a year, unapewa muda, unapewa wiki, unapewa mwezi ili uweze kubadilisha hali hiyo. Acha kuizoea because hakutakuwa na sababu ya wewe kupewa muda. You are given a time to change the history, kubadilisha historia ya maisha yako, historia ya familia yako, historia ya ukoo wako, because ukiinuliwa uwe na uhakika baba yako ameinuliwa, ukiinuliwa uwe na uhakika mama Yako ameinuliwa. Ukiinuliwa uwe na uhakika ukoo umeinuliwa.
Amen.
Ukiinuliwa uwe na uhakika jina la baba yako limeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu even now, hata sasa ukiwa unafanya kazi, mfano unaitwa Frank Amos Tegela. Haleluya. Kwenye jina maarufu ambalo litajulikana kazini linalojulikana lile Tegela. Hivi unajua hicho kitu? Halijulikani lile Frank. Kapande ndege uone this time around. Jina ambalo wanaweka pale, hata ukiitwa pale unaitwa Tegela. Manake unapoinuliwa unainua jina la baba, unainua jina la babu. Manake God gives you time. Mungu anakupa muda ili ubadilishe historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukuwa na mtu mwenye nyumba kwenye ukoo, kwenye familia yako, nyumba ya maana. You are given time. Wewe umepewa muda ili uwe na nyumba ambayo watu akiangalia, ile ni nyumba ya nani? Ile nyumba ya binti wa fulani. Au unaelewa hiyo? Ile nyumba ya binti wa mama fulani, ile binti ya nyumba, sijui kama naeleweka. Look back, jaribu uangalie na uangalie na uangalie tena. Nini kinataka kubadilishwa katika maisha ya ukoo na familia? Hajapewa mtu mwingine, umepewa wewe ndio ubadilishe. Hujanielewa bado. Narudia tena, just look, check, angalia. Kitu gani kwenye familia, kwenye ukoo ambacho kinataka kubadilika juu ya ndoa yako, juu ya familia yako? Usimtafute mwingine wa kubadilisha hilo, wewe hapo ndio umepewa hiyo kazi ya kubadilisha hiyo hali.
Amen. Amen.
Na kwa sababu umepewa hiyo kazi ya kubadilisha hiyo hali, inaanza sasa kubadilika.
Amen.
Nasema inaanza sasa kubadilika.
Amen.
Lakini kwa hiyo hali kubadilika, you must be online. Lazima uwepo kwenye mstari. Sijui ni saa ngapi Bwana atashuka kutibua maji. Sijui ni saa ngapi Bwana atashusha malaika wake. Sijui ni saa ngapi Yesu Kristo atapita mtaa huo. Nipo tayari Bwana. Nipo tayari Bwana. Kwa sababu hii hali lazima ibadilike. Kwa sababu hii hali lazima igeuke. Niko tayari Bwana. Unakuwa kama mchezaji wa mpira, uko tayari tayari. Uko tayari tayari. Uko tayari tayari. Kwa sababu hutaki mtu mwingine akuwahi mbele. Kwa sababu hutaki mtu mwingine apite mbele yako. Haleluya. Fanya namna hii, fanya namna hii. Wakati mwingine baraka za Bwana. Ha? Baraka za Bwana ni kuu. Baraka za Bwana ni kuu. Haleluya. Kwa sababu usipofanya namna hii mwingine atachukua. Kwa sababu usipofanya namna hii mwingine atapeleka. Kwa sababu usipofanya namna hii mwingine atakuwahi. Kwa sababu usipofanya namna hii mwingine atakutangulia mbele. Baraka za Bwana wakati mwingine ni kuziwahi. Wakati baraka za Bwana wakati mwingine ni kuziwahi. Baraka za Bwana wakati mwingine ni kuzichangamkia. Wakati Bwana ni na kwa sababu umepokea ujumbe leo, hakuna baraka ya Bwana itakayokupita. Nasema hakuna baraka Bwana itakayokupita. Na yeyote aliyechukua nafasi yako na msukuma atoke. Yeyote aliyechukua nafasi yako na msukuma atoke. Kwenye ndoa, kwenye mahusiano, yote amechukua nafasi yako, asukumwe atoke. Haleluya. Fikiria miaka 38. Inawezekana mwaka wa kwanza angepata kupona yule mtu kwenye kisima cha Bethsaida, lakini mtu mwingine akamwahi. Wamekuwahi wangapi mpaka leo? Just waza na ufikirie, wamekuwahi wangapi mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe. Sema hakuna atakayeniwahi tena. Kwa jina la Yesu hakuna atakayeniwahi tena. Fursa yangu hakuna atakayenyakua tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema fursa yangu hakuna atakayenyakua tena. Sasa ndio maana nimekwambia. Hata kama Mungu angeshusha pesa, sawa? Milioni 10 iliyofungwa pamoja, akairusha hivi, sawa? Atakayeipata ni mtu. Vipi kama Mungu angetamani uipate wewe? Utaipata? Wewe waza na ufikirie utaipata. Aishushe mahali hapa pap. Utaipata? Kama angetamani uipate wewe ungeipata? Sema ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iweje iliyo ya kwangu itakuwa ya kwangu katika jina la Yesu. Sichelewi wala sitakawia tena. Wala sitatafuta uzembe nani wa kumlaumu. Iliyo ya kwangu itakuwa ya kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka kubadilisha. Mama anasema mtoto wangu alikuwa hivi, alikuwa vile, sawa? Kumbe Mungu wakati anamleta hapa, Mungu alitaka yeye yule mama ndo abadilishe historia za watoto wake. That's why Mungu nimekwambia tena, nitakwambia tena, uko hapa kwa sababu kuna kusudi ambalo nataka ulibadilishe.
Whether ni watoto wako, whether ni ndoa yako, wewe hapo inatakiwa ibadilishe. Hiyo hali unayoiona huipendi, umepewa fursa na nafasi ili ubadilishe. Na ndiyo maana kwa neema iliyoko hapa na malaika iliyoko hapa, hiyo hali yako inabadilika. Listen, I'm feeling, nahisi nguvu, nahisi upako usio kwa kawaida wa kukuweka kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Nasema hata kama maji yalitibuliwa, fursa zikaja katika maisha yako, halafu mtu mwingine akaiwahi, leo unaenda na fursa yako. Nasema leo unaenda na kibali yako. Nasema leo unaenda na kibali yako katika jina. Kwa sababu wakati huu ambao Yesu Kristo alikuwa, Mungu alikuwa akituma malaika, alikuwa akituma fursa asubuhi, akituma fursa mchana, alikuwa akituma fursa jioni. Malaika anakuja anatibua maji na mtu anaingia, anapona, anapokea kibali chako, anapokea mafanikio yake. Lakini yule mtu amekaa mahali pale, amekaa, amengoja, amengoja na akangoja. Inawezekana alikuwa mzembe kwa namna fulani, na inawezekana hakuwa mzembe vile vile, lakini malaika yeye akija anatibua tu maji, malaika akija anatibua tu maji. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 30, 38. Biblia yangu inaniambia katika wakati huu ambao yule jamaa amengoja, hakuhitaji tena malaika atibue, alihitaji Yesu amhurumie ili apite mahali pale. Ndio maana majira kama haya ya mwezi huu wa saba, Jumapili ya leo, wiki ijayo, nasema Yesu anapita karibu yako, na atakapopita karibu yako atafungua maisha yako, atafungua kibali chako, atafungua nyota yako, atafungua pesa zako, atafungua biashara zako. Nasema Yesu hatasubiri kuangalia uzembe ulionao. Nasema Yesu hatasubiri kuangalia uko tayari kiasi gani. Yeye atapita tu, yeye atapita tu. Yesu hataangalia una dhambi kiasi gani. Yesu hataangalia haustahili kiasi gani, ya kama una degree ama huna, ya kwamba una akili ya biashara ama huna. Anapita ili aachilie pesa za mtaji, anapita ili aachilie kibali zaidi kwenye biashara yako, anapita nyumbani kwako, anapita kila mahali unakokaa, anapita. Sijui kama nahubiri watu wawili au watatu, nasema anapita katika jina la Yesu. Huyu Bwana akipita, haangalii wewe ni mweupe, wewe ni mweusi. Yeye akipita anafungua, yeye akipita anaweka huru. In fact, haangalii wewe una pesa ama huna pesa, una pesa za kwenda hospitali ama huna. Yeye akipita anakuponya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu, usiache kupita kwangu, usiache kupita kwangu.
Yes. Usiache kunipita Bwana. Usiache kupita kwangu.
Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa akipita haangalii una ndugu ama huna ndugu, haangalii una ndugu ama huna. Because alipopita akakuta yule jamaa amelala miaka 30, alimuuliza unataka nikufanyie nini? Unataka nikuponye? Akasema Bwana, mimi sina ndugu wa kunisaidia. My dear, akipita haangalii una ndugu wa kukusaidia ama huna. Yeye akipita anakuinua tu. Nasema akipita anakunyanyua tu. Hata kama umelala kwa miaka mingapi, umekuwa na madeni kwa miaka mingapi, yeye hajali, yeye hajali, yeye hajali. Akipita anakunyanyua tu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 103, katika kitabu cha Zaburi 103, Biblia inasema akusamee maovu yako yote na akuponya magonjwa yako yote. Wakati mwingine anakuponya si kwa sababu unastahili, wakati mwingine anakuinua si kwa sababu unastahili, ni kwa sababu ulikaa kwenye position, ni kwa sababu ulikaa mahali ukangoja. Hakujali udhaifu ulionao, lakini wewe ulingoja. Sema Bwana nitakungoja. Sema Bwana nitakungoja. Nitakungoja asubuhi, nitakungoja mchana, hata kibidi jioni pia, hata kibidi jioni pia nitakungoja. Katika jioni ya maisha yangu, katika mchana ya maisha yangu nitakungoja, maana najua muda wote utapita ili ugeuze maisha yangu, ili ubadilishe maisha yangu. Inawezekana unatafuta watakatifu, nikawa sehemu ambao si watakatifu. Najua utapita ili uniweke huru kwa utukufu wa jina lako. Can I prophesy?
Prophesy.
I'm see someone umekaa hapo umekata tamaa. You feel like you are not worthy. Unafikiri kama hustahili.
Oh yes.
I'm telling you, Yesu Kristo hakuja kutazama wanaostahili.
Oh yes.
Alikuja kuangalia wasiostahili ili awape nafasi ya kustahili.
Amen. Amen.
Kuna mtu ambao Kristo anasema na mtu.
Oh yes.
Kristo anasema na wewe.
Oh yes.
Kristo anasema na wewe.
Oh yes.
Kristo anazungumza na wewe.
Oh yes.
Na haishi tu kuzungumza na wewe. Uwe na imani ya kwamba majira haya, muda huu ni muda ambao Mungu ameuamuru ili maisha yako yabadilike, ili biashara yako ibadilike, ili kazi za mikono yako zisizae mapooza, kwa sababu umezoea unafanya biashara na unafanya tena, unajitahidi na unajitahidi tena, lakini unagundua kisima cha mafanikio yako ni kama kimechafuka, ni kama hakizai matunda inavyotakiwa.
Oh yes.
Badala ya kuzaa matunda inavyotakiwa, unapata hasara, unapata kudhulumiwa. Ninakutabilia wiki hii, nakutabilia mwezi huu, naongea na wewe mwezi huu, hali inabadilika kwa sababu Yesu wa Nazareti anakuhurumia. Nasema nakuhurumia, nasema nakuhurumia. Kwenye biashara yako anapita, kwenye ndoa yako anapita, kazini kwako anapita, anakuhurumia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.